Hizi ni takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mashuti ambayo malenga lango ni mawili kwa upande wa Young Africans, hakuna shuti kwa upande wa Geita Gold. Yasiyolenga lango ni mawili kwa upande wa Geita Gold na matano kwa Yanga. Tumeshuhudia kona zikiwa mbili kwa Geita Gold na tumeshuhudia pia vile vile kona zikiwa kadhaa hivi kwa upande wa Yanga. Tukio kubwa kwenye mchezo huu ni tukio la mkwaju wa penalty ambalo tumeshuhudia likileta ukakasi na wasiwasi, na ndio tukio ambalo limeamua dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo Bernard Morrison alikwenda akaucheza ule mkwaju wa penalty na kufunga bao la kuitanguliza Young Africans. Min Hassan Ahmed yuko Jimmy's Tiger, James Samuel, lakini pia yuko Ramadhan Mbwaduke. James, tukio kubwa kwenye mchezo ni bao na mazingira ya bao limefungwa kutokana na mkwaju wa penalty. Tuanzie hapo kwanza, namna ambavyo tukio hili limejitokeza kwako kama mchambuzi mwandamizi, unasemaje kwenye tukio lile?
Mpira umeshikwa kweli, lakini umeshikwa nje ya box.
Ya box?
Ilikuwa ni clear, yani haihitaji maneno mengi sana. Labda mwamuzi alishindwa ku maintain zile 10 yards kutoka pale mpaka hapa anapopiga, lakini kwenye ukakasi na kwenda kuamua kama ilikuwa ni penalty, lakini mlinzi George Wawa ameshika mpira ndio, lakini ilikuwa ni nje ya penalty box.
Ndio, nje ya penalty box.
Kuhukumu kama penalty ilikuwa ni makosa na haikuwa fair. Ilipaswa kuwa foul ya nje ya 18, lakini haikupaswa kuwa penalty kwa sababu haikuhitaji maneno mengi kusema
Ndio hapa kabisa, hii unaiona kabisa kwamba alinawa kweli, lakini nje ya mstari kabisa.
ya ukiuangalia kwa hapo unaweza ukahisi kama unampiga kwenye tumbo, lakini kwa namna alivyokuwa anageuka mpira ulikuja ukampiga kwenye mkono, lakini unaangalia namna ambapo alikuwa ile picha ya mwanzo inakupa, unajua hapa unaweza ukapata benefit of doubt, sijui ni juu ya mstari au nini, lakini ile picha ya offside hii hapa, hii ni clear, yani hapo ukiangalia kuna anaweza akatembea yard moja, hatua moja na nusu kuingia kwenye penalty box, lakini alishika nje na mwamuzi yeye labda kwa mtazamo wake kwa wakati huo akaamua kuwa mkwaju wa penalty ambao ndio umeamua kipindi cha kwanza na kuwapa faida Yanga, lakini mpira wakati anashika George Wawa umepigwa na Makambo au kuwa ndani ya box to haikustahili kuwa penalty.
Ndio picha ya kwanza hiyo hapo, kuingia kwenye box ya ni kweli. Ndio. Performance wise, Mbwaduke, kwa timu zote mbili tukiwatazama Geita namna ambavyo wamewa approach Young Africans wakiwa nyumbani na Yanga walivyoingia kui approach Geita Gold.
Dakika 20 za kwanza Yanga walikuwa juu sana, walifika mara nyingi sana, attempt zilikuwa kadhaa ikiwamo iliyogonga mtambaa panya umepigwa na Feitoto kama sikosei, lakini kuna nyingine pia Feitoto alipiga, kuna tap in amezikosa kufika kwa wakati Makambo.
Ndio. Besela. Ndio.
Kwa hiyo katika dakika 20 za kwanza Yanga walikuwa vizuri sana, lakini baada ya hapo Geita inaelekea walijipanga vizuri zaidi, kina Oscar, kina Yondani katika kuongeza ule kuziba mianya kwa wingi katika eneo lao la kujilinda. Wakati huo huo wakawa kina Ntibazonkiza, kina Lianga wanajaribu kutafuta nafasi kwa walau kulifikia lango la Yanga. Kwa hiyo ni kipindi ambacho naweza kukigawa mara mbili katika kipindi cha kwanza. Kuna dakika 20 mpaka 25 za Yanga, alafu zinazofuata zilikuwa za kutafutana huku na huku.
Yanga walishambulia zaidi.
Ndio maana hata ukiangalia possession kwa 47 kwa 53.
Sawa sawa. James amesema kwenye tukio la mkwaju wa penalty mwamuzi kama ameshindwa kutafsiri tukio lile, na tuliona wachezaji wa Geita Gold wakiwa wanamzonga sana mwamuzi na zikatoka kadi pale kama mbili kwa upande wa Geita. Unaweza kukubaliana nami kuna baadhi ya matukio kwa mwamuzi amemshinda kutafsiri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, au mimi nitazama tofauti na vile ambavyo wewe umeona?
Ni kweli hata mimi nilivyotazama naona kabisa referee Madam Zabron hakuamka vizuri labda leo kwa hizi dakika 45.
Ndio. Ndio.
Kama mimi ndo nikopo mtu wa kumrate kwa mtazamo wangu hakuwa vizuri. Tena ukizingatia kwamba kwa daraja lake alitakiwa afanye vizuri zaidi, likiwamo hilo tukio ambalo limefunika kipindi cha kwanza chote limekuwa kubwa zaidi. Ni kwamba hata kama tu assume kwamba umeshikwa vizuri, maana wengine wanakuwa na wasiwasi umeshikwa hujashikwa, still kuna umbali mrefu kutoka kwenye tukio mpaka kwenye eneo la 18 la kuruhusu penalty.
Ndio. Haukushikwa. Ndio. Dakika 20 za kwanza James, Yanga walikuwa bora eneo lipi hasa? Tumeona kumekuwa kuna attempt kadhaa zikielekea langoni kwa Geita Gold, ikiwemo hiyo ya Besela, ya Faisal Salum Abdallah, tumemwona Dennis Nkane, Bernard Morrison na baadhi ya nyota wengine.
Ni eneo la kiungo. Eneo la kiungo lilikuwa bora na unawaona Geita walirudi kusubiri kureact kwenye zile action ambazo Yanga walikuwa wanafanya. Angalia ili jaribio ambalo lilipigwa na Salum Abubakari, anasogea sana kwenye lile eneo, anasogea zaidi Faisal, wanapata faida ya kuwa timu namba 1 kwenye mchezo.
Sawa sawa.
Shida ni kwamba mshambuliaji waliokuwa naye kupiga zile through balls mara nyingi sio, ni kama anakosa kasi ya kukimbia nyumba ya migongo ya walinzi.
Unamzungumzia Makambo.
Yes, Makambo hayuko quick kwenye kujaribu kufanya movement za kuwafungua walinzi, na ndio maana unaona mipira mingi ikafika, kuna wakati walifika wakabadili strategy, kila wakifika juu wanahitaji kupeleka mpira labda wa kimo cha kuchezwa na kichwa, kwa sababu hiyo ni moja kati ya eneo ambalo Makambo ni
Ndio. Ndio. Kwa aerial ball. Ndio, ndio. Makambo yupo vizuri.
Iko vizuri.
sehemu yake ambayo bora zaidi, kwa sababu mipira mingi ambayo walikuwa wanajaribu labda kupiga through balls ilikuwa inaishia kwenye miguu ya walinzi, na ku attempt kupiga nje ya 18 ilikuwa ni jambo lingine ambalo walikuwa wameliona hivyo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Geita walikuwa wanaingia mchezoni taratibu na kuanza kuendana na kasi ya mchezo husika, japo hawajaja sana na kufanya mara nyingi golikipa Djigui Diarra kuwa likizo.
Wa Yanga.
Na mimi nilikuwa nataka nione ule mwendelezo wa huyu mlinzi Ibrahim ambaye kwenye mechi ya KMC alicheza vizuri sana.
Baka. Ndio.
So leo namuona akiwa akili yake kiwaza zaidi ni namna gani akipata mpira anajaribu kuwasaidia viungo ili waendelee kutengeneza.
Viungo.
Bado hawajapata mashambulizi mengi kwenye eneo lao, bado Geita hawajafungua. Inawezekana ni kutoa ile heshima kwamba hii ni timu ambayo iko bora kutupita sisi, japo Geita kwa siku za karibuni mechi mbili zilizopita wamefanikiwa timu yao kuongezea ule ubora, funga mabao 4, kuruhusu mabao 2 ni kitu ambacho hawakuanza nacho hicho kwenye ligi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwalimu anaangalia zaidi kwenye defense kujaribu tunadhibiti vipi, alafu baadaye anataka kuwa attack kwa counter attack.
Ndio.
Ila Yanga wamefanikiwa kwenye eneo la kati na wamepeleka mashambulizi mengi.
Sawa sawa. Mbwaduke, Geita Gold wako nyuma bao 1-0 na wako uwanja wa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kumbukumbu zinaarifu ya kwamba katika msimu uliopita Yanga alishinda bao 1-0 katika mechi zote mbili za ligi kuu ya kandanda ya NBC Premier League.
Ndio.
Ni kipi ambacho wanapaswa kufanya wanaporejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili?
Jambo la kwanza, kocha Fred Felix Minziro na timu yake kwanza watulize kisaikolojia, kwa sababu kwa kilichotokea inawezekana wametoka kwenye mchezo.
Sawa sawa.
Unaweza kujikuta mipango yake kwenye kuexecute, kwenye kutekeleza ikakwama kwa sababu tu wametoka nje ya mchezo, mpaka wengine wamecollect kadi za njano pale. Kwa hiyo kitakuwa kitu cha kwanza, na natumai kwamba kwa sababu ile ni benchi la ufundi wako wengi, kwa sababu kocha Minziro tunayomjua tangu anacheza mazingira kama naye pia anaweza katoka nje ya mchezo.
Ndio. Ndio. Akavurugwa.
Kwa hiyo mtihani wa kwanza unaanzia kwa kocha mwenyewe arudi mchezoni, alafu arudishe wachezaji. Cha pili, wakirudi wawe compact zaidi, kwa sababu Yanga uimara wao ni pamoja na kumiliki mpira.
Ndio.
Kwenye uwanja ule ule msimu huu wametoka kucheza na Polisi pale walimiliki average 73%.
Ndio.
Wakifanya hivyo maana yake watazidi kuwachosha
Ilikuwa ni Sheikh Amri Abeid.
Ulikuwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Sheikh Amri Abeid, sorry, Sheikh Amri Abeid.
Lakini kuna kingine.
Ni viwanja vinafanana fanana. Kwa hiyo wasiruhusu hiyo dominance ya Yanga, na kwa sababu wanajua watakuwa nao, basi wao waendelee kuwa compact kama walivyofanya kuanzia dakika 20
Yes, okay.
Na hatimaye Young Africans wakipata alama tatu kupitia mkwaju wa penalty ambao walipiga Bernard Morrison na kuwatanguliza Yanga kipindi cha kwanza, na hatimaye bao hilo likadumu kwa dakika 45 za kipindi cha pili kuleta utimilifu wa dakika zote 90.
mpaka half time, itawasaidia.
Hizi ni takwimu za dakika zote 90. James, umezitazamaje dakika 90 Young Africans wakishinda mchezo huu mbele ya Geita Gold, wakiendeleza rekodi ya michezo mitatu ambayo wamekutana sasa baada ya miwili katika msimu uliopita kwenye NBC Premier League?
Sawa. Yanga ameshinda mechi na namna ambavyo kipindi cha pili cha kwanza kile ilitokea ile sintofahamu penalty ambayo walipata, dhahiri shairi haikustahili kuwa penalty.
Ndio. Haikuwa penalty.
Mwamuzi akagafirika, ametoa penalty of which wewe unatakiwa ufuate yeye anachofanya, yeye ndo anafanya haya maamuzi, ukaenda ukafanya pale.
Anachofanya. Sawa sawa.
Kwa hiyo wao walichofanya waliplay part yao, pressure ambayo wameipeleka, lawama zinaenda kwake yeye.
Ndio.
Lakini ukija kwenye approach ya kipindi cha pili, mwalimu Minziro alikuwa anataka kurudi kwenye mechi, na ndio maana unaona hata dakika 46 tu anakuja na introduction ya watu watatu ambao wote ni offensive player, na lengo lake lilikuwa ni kutafuta ni namna gani anarudi kwenye mechi, na hiyo ilikuja kuwa ahueni kwa namna moja, kwa sababu ukishaingiza offensive player watatu unatoa mianya kwenye ile hali ya ya kuwa compact kwenye eneo lako la ulinzi.
Ndio. Mabadiliko. Watatu. Ndio. Sawa sawa.
Offen Chikola akawa juu, akaongeza tena watu huku.
Chikola. Deusdedit Cosmas Okoyo, Miraji Athumani Madenge,
Miraji. Yes, na Miraji naye afadhali hata Okoyo anaweza akawa anafanya kazi za kutafuta mpira, lakini kwa wakati ule alishakuwa tayari anaona yuko nyuma, kukaa nyuma tena isingekuwa na faida kwa sababu ana 45 za kuweza kutafuta ni namna gani, na ndipo ambapo nafasi kama hizi zikuja kupatikana.
eneo la katikati. Ndio. Kupatikana.
Ukiangalia hii line, mwanzo walikuwa wana line takriban watu watano wakiwa wanaenda kwenye ule mstari wa mwisho wa ulinzi, lakini kipindi hiki cha pili walipunguza hiyo idadi.
Ndio.
Chances wakatengeneza Yanga, lakini wakashindwa kuzitumia. Moja kati ya hizi ni zile ambazo zilitengenezwa na Makambo na wakashindwa kuzitumia, lakini golikipa pia unamsifu, amefanya kazi nzuri. Kuna kichwa kimoja ambacho alinod Fiston Mayele dakika 73 ilikuwa tunakuita kati kama unakuwa umekosa ule umakini na uzingativu wa nafasi yako.
Fiston Mayele, yeah. Young Africans wamefanya mabadiliko kipindi cha pili kama ilivyo kwa Geita Gold, dakika 46 tu akifanya mabadiliko. Ni mabadiliko yapi ambayo tumeona yakileta matunda licha ya kwamba Geita Gold hawakupata ushindi kwa vile ambavyo walikuwa wanahitaji kufunga bao la kusawazisha na kupata bao litakalowapa alama tatu katika mchezo wa leo? Kwa mtazamo wako, jicho lako la kitunduizi, ni yapi mabadiliko ambayo mwalimu unaweza ukasema yamekwenda kuleta tija kwa dakika 45 za kipindi cha pili?
Mabadiliko makubwa yalikuwa kuongeza ile wanasema fresh legs, miguu mipya inakuja na nguvu mpya.
Ndio.
Hapo unazungumzia Moloko, unazungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye ilionekana kama vile anakosekana pale, wanamisi kutokana na nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa mara ya kwanza.
Mayele, ndio. Ndio.
Na ni kweli nafasi zilionekana zimefika. Hicho anachosema James kichwa alipiga vizuri sana Mayele, lakini tunaweza kumsifu Mark Arthur Arakaza, alicheza vizuri, lakini pia hata kuingia kwake Moloko pia Yanga walifika zaidi kiukweli, lakini kipa alifanya vizuri.
Ndio. Harakaza.
Lakini vile vile ilikuwa ni kwamba sasa ni kipindi ambacho cha kutafutana. Geita nao wahitaji kupata kitu. Tunaweza kusema kwamba kama wangekuwa wanaenda miondoko sahihi, mikimbio sahihi na Saido Ntibazonkiza, pengine wangeweza kuambulia chochote, kwa sababu kwa mfano kuna mpira mmoja ambao ulimkuta Offen Chikola yupo na Ntibazonkiza, wamewawahi Yanga vizuri, lakini akafanya maamuzi yasiyo sahihi akiwa kwenye engo ngumu sana ya kufunga, akaopt, akaamua achukue jukumu la kutaka kufunga mwenyewe Chikola, wakati Ntibazonkiza alikuwa tayari ameshawatoroka mabeki wa Yanga ambao walikuwa concentrated kwake kumtazama yeye Chikola akiwa peke yake, hakupigiwa ule mpira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine ni nafasi ambayo wanaweza wakaijutia baadaye, lakini mwisho wa siku Yanga kwa sababu wanataka vile vile ni kupata pointi, wakiwa waendelea kujiimarisha sasa na pointi 20, lakini mechi 45 wanashinda mechi 33, sare 12, magoli sasa ya 74 leo wanafunga, wakati wameruhusu goli tu 17, kiasi kwamba kama ukichukua ile total points kutoka walipopoteza mechi na Azam hiyo tarehe 25 mwezi wa 4, maana yake kwa mechi hizo 45 na hii ushindi wao na sare, kama ni point sasa ni pointi 111 katika pointi 135, ni performance ya 82%.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.